Wanaokusema kwamba wewe umeshuka kimziki, umekalia Uswahili, level yako kubwa sana Afrika. Umevunja rekodi nyingi sana za wanawake wasanii wa kike hapa Tanzania ambao hazijavunjwa tangu kuanzishwa kwa hili taifa. Kama naongopa hapo mtu aseme naongopa. Jamani, mimi ni Mswahilina wa AfroMedia, lakini leo niko hapa live kweli kweli, nataka nizungumze na nyinyi Waswahili wenzangu. Nimekuiteni hapa jamvini, jamvi limetandikwa lakini tuko tayari lele lele kusubiri kontena, na kontena limefika. Kontena hili lina mazito ambayo nataka nikushare na nyinyi leo hapo Waswahili wenzangu. Kontena lina mambo kede kede. Watu wamezungumza maneno mengi sana kuhusiana na Zuchu. Zuchu kuimba kidogo tu maneno 2000. Zuchu kusema neno dogo tu kurasa sijui ngapi zimeshuka. Sawa, kwa upande mmoja ama mwingine, yamezungumzwa maneno mengi sana. Lakini pia yale akaja kuchagiza kuzungumza maneno mengine kwamba Zuchu kashuka kimziki. Zuchu kashuka kimziki. Hili ndio ambalo limeniuma sana katika mtima, ndani ya moyo. Nikasemaje jamani, leo nimeamua Mswahilina, leo nimeamua kusema, na leo ndo siku ya kusema, ili nisije kusemwa na mwenye kusema. Siku ya kusemwa. Kumbe nilikuwa na uwezo wa kusema, na uwezo wa kusema ninao leo nasema. Wale ambao mnasema kwamba Zuchu kashuka kimziki, Zuchu kaporomoka, Zuchu leo nakuambieni kabisa yuko busy, yuko serious. Anafanya video ya mziki wake mpya ambao nikiwaambieni huo mziki mpya, hao wasanii ambao mnasema nyinyi wako juu kuliko Zuchu, Zuchu kashuka, hawajafanya naye kolabo. Ni msanii kutoka Nigeria na namsema hapa hapa. Mnamfahamu wote Yemi Alade. Yemi Alade ni moja kati ya msanii mkubwa sana Afrika. Nani asimfahamu Yemi Alade? Msanii kutoka Nigeria. Zuchu, achana na hii ngoma ambayo amefanya na Yemi Alade, video inafanyiwa, yuko kwenye mchakato wa kushoot video yake. Sawa? Hiyo inamaanisha kwamba Zuchu hajashuka. Kakwambia nani Zuchu kashuka? Eti Zuchu kaanza Uswahili, Zuchu sio kaenda kucheza vigoma huko sijui nini, Vigoma vile vinavyochezwa jamani ndio Uswahili wetu sie. Yale ndio mambo yetu. Alafu ukizungumzia taarabu, ukizungumzia vigoma vile, ukizungumzia vibao kata, mziki ule haunogi bila kutia neno chumvi kidogo kusema mtu. Hakumtaja jina mtu, kasema Kidodi. Alafu pia akasemaje? Kasema mtu pale kwamba yule unagombana na mie kwani mie ndo nilokunyima kodi? Mnajuaje katika wale waliopita huko nyuma na yule nani? Sawa, kaka mkubwa. Sawa? Dai. Pengine kuna wengine kule walionyimwa kodi, nyie mnajuaje? Haya sasa tunarudi kwenye swala la huyu Kidodi ambaye anazungumziwa hapa. Sawa, ndo tushajua kwamba ndo Kidodi sasa. Kidodi mwenyewe ndo huyo Rita. Sio? Haya, Rita Kidodi. Tumekubali kwamba Rita Kidodi ndio Kidodi Rita. Na yeye mwenyewe baada ya kukubali kwamba yeye Kidodi, baada ya kukubali yeye Kidodi anamwambia mwenzie kwamba mimi na wewe nani Kidodi? Maana ya kujibu inamaanisha limekuingia. Limekuingia ndio maana unajibu, umejibu kwamba wewe Kidodi. Kile kilichokuwa kinaendelea kule Zanzibar. Msione Mswahili nimekitetea sana. Zuchu kwa level ulofikia. Zuchu kwa level ulofikia, ambayo mimi leo Mswahilina nimekutetea kwamba wanaokusema kwamba wewe umeshuka kimziki, umekalia Uswahili, level yako kubwa sana Afrika. Umevunja rekodi nyingi sana za wanawake wasanii wa kike hapa Tanzania ambao hazijavunjwa tangu kuanzishwa kwa hili taifa. Kama naongopa hapo mtu aseme naongopa kwamba kuna vitu ama kuna rekodi ambazo Zuchu kazivunja hazijawahi kuvunjwa na mwanamke yoyote, msanii wa kike yoyote Tanzania. Alafu leo hii mtu anakurupuka anasema eti Zuchu kashuka kimziki. Nani kasema?
We should give you a Tanzanian name. What name should we give her? A Tanzanian name. We should give her a Tanzanian name. Ah, Khadija. That's actually my mother's name. So, Khadija Alade. She's now Khadija, okay?
There are people that have that name in Nigeria as well. Khadija.
It's a very universal name, you know, a big Muslim. Yeah, we're ready.
Don't forget about this hair, man.
Okay, I will never forget.